The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Kenya Changamka Jumamosi maridadi, ndugu yangu, mambo vipi? Habari za asubuhi, ikiwa ni tarehe 18 mwezi Aprili 2020, of course ni 26 dakika katika baada ya saa 3 asubuhi. Mimi naitwa TinaOgal Eric Sikoa, Mount Elgon Kengenge show inatamba.
Muna in general.
Siku njema kwa Ben Kisembe, Ezekiel Kana, Messenger, Leonard Kisaj na Stanley Chisore.
Jamaa jula kama Warai anasema tena Munai niko ndani ya show yako locked kama kawa.
Yes. Yes, ikiwa muda sio mrefu by the way, tulikuwa tunazungumza na dada Munai ambaye angependa kuzungumza, of course ni mentor, anafanya mentorship programs, anajulikana kama Esther. Atakuwa anazungumza nasi kwa njia ya simu kuhusu masuala ya vijana Jumamosi ya leo. Lakini kabla mwenzangu, of course, kabla tulikuwa tunazungumzia masuala ya mentorship na vijana mwenzangu, kuwapa vijana guideline na mwongozo Munai, pia tunazungumzia haswa janga hili la corona ambalo limeshika ulimwengu mzima.
Yes.
Na unasikia wananchi, wanadamu kila pembe wanajitokeza. In fact kwenye link ile ya awamu ya ile nyingine ambayo imepita Munai, tunazungumza vile kuna vilabu hata vya mpira Munai, soka wamejitokeza kuweza kutoa mchango wa wachezaji, yani kila mmoja mwenye uwezo amejitokeza by the way.
Yes. Messi amejitokeza pale Tina, Cristiano Ronaldo, ameona at least hiyo pesa ako nayo wacha asaidie pia.
Yes. Ni kweli. But swala ambalo nilikuwa nazungumza na Ngetich hapo awali. Alikuwa anatoa habari kwamba kanisa la Jeshi la Wokovu pia Munai wamejitokeza leo hii.
Yes.
In fact wametoa bidhaa worth about 2 million shillings Munai.
Yes.
And swali ambalo liliwaka kwenye kichwa changu asubuhi ya leo, katika vita hivi vya corona, janga hili la corona, ambapo unajua ulimwengu kote ulimwenguni, haswa let's talk about Kenya hapa nyumbani, ambapo Wakenya wako katika hali, yani ile hali ya woga, hali ya taharuki Munai, wanashangaa, the future is uncertain, hujui kesho itakuwaje.
Yes. Yes. Yes.
Kuna wale hawana ajira, kuna wale tayari barua wamepatiwa Munai, kuna wale ambao ni hali si hali.
Hata chakula ya kula hakuna.
Yes. Kuna wale ambao walikuwa wanajua ile alikuwa anajua kitoka kwa hao leo leo tu atarudi na kitu.
Yes. Atarudi na kitu.
Sasa hata kwa kwenda hakuna, ndugu yangu, unaelewa?
Hakuna, ni kukaa tu hujui.
But now the question that begs here is, where is the church?
Yes, church unajua Tina pia mpaka amenyamaza mpaka unashangaa tena ni nini Tina?
Where is the church?
Church inafaa kusaidia.
Munai.
Tina unasikia sasa hivi ameongea Tina. Wanasema tu kwa hii mambo ya corona, yani hii muda kidogo Tina wameenda hasara ya over 10 billion.
Yes. Hasara ya mabilioni ya pesa.
Hiyo tu mwezi mbili ama mwezi moja na nusu, hata haijafika mwezi mbili, wameenda hasara ya over 10 billion.
Yes.
So kwa hivyo inamaanisha hii ni mwezi mbili tu.
Mwezi mbili tu ameenda hasara ya 10 billion.
Kwa hivyo Tina inamaanisha haujenga mabilioni.
Si ati inamaanisha Munai, ni wazi kwamba wanatengeneza hela. But leave alone even the millions and the billions that they make.
Yes.
Unajua asilimia kubwa ya Wakenya Munai, in fact wanasema kwamba almost about 70% ya Wakenya ni Wakristo Munai.
Yes.
So hao ni watu ambao kila Jumamosi ama Jumapili wanajaza nini? Kanisa.
Yes.
Watu wanazunguka huku Kenya, watu hawana kwanza, hawana barakoa. Sanitizer zilibidi serikali itafute usaidizi kutoka kwa makampuni kubwa kubwa za biashara Munai, itoe michango ya sanitizer.
Na kanisa imenyamaza.
Yes, wanatoa funds drive ya kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao hawajiwezi wanapata kulishwa Munai. The question is, where is the church? Kila Jumamosi, Jumapili tunaenda makanisani Munai, tunatoa sadaka, tunatoa hiyo fungu la kumi ndugu yangu. I don't even want to talk about those, maanake ni mambo ya dini. Don't tell me about faith Munai.
Tunatolea Mungu.
Kwa sababu kama unazungumzia mambo ya faith Munai, faith yako sasa hivi by the way it should even be physical to the point of kanisa yenyewe inastahili hata iwe katika mstari wa mbele kutoa hata mchango wa kununua hizo barakoa Munai.
Yes. Kusaidia watu.
The church wanajua members wao ni kina nani, people have registered in churches.
Lakini wengi wamenyamaza Tina.
Hata ukitoa milioni 5, milioni 2 Munai, nunulie usambaze barakoa, you know.
Yaani kanisa Tina
Because hii ni vita tunastahili tuje pamoja kusaidia, but if the church is not visible at this particular point, if it is not going to come through kwa watu kwa sasa hivi Munai, kanisa role yake ni gani?
Yes. Wengine wamenyamaza Tina, tunasikia ni church fulani imeongea, oh, watapeleka serikali kotini, yes, sababu ya kufungiwa makanisa, kwa nini matatu zinabeba hata kanisa watu watakaa kidogo kidogo, lakini kanisa zifunguliwe.
Yes. No. No, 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 no. Mimi mwenyewe Munai, I'm a staunch Christian, but I can tell you for free. Even in my Christianity, even it's a matter of faith, but there comes a time where you have to ask questions.
Yes.
Because right now, hata waumini wenyewe Munai, imani yao wanashangaa, wanatapatapa, wanaomba Mwenyezi Mungu. Lakini pia wanadamu ambao umewezeshwa wewe kama pastor, kama kanisa, what have you done for your community?
Yes.
Hiyo mchango right now Munai, kama walipoteza 2 months, wamepoteza 10 billion.
Yes.
Hiyo miaka yote, miaka 20, miaka 10 mmekuwa in operation.
Wametengeneza over 100 billions kwa hivyo.
Ni mchango gani mnaweza toa saizi msaidie jamii kwa corona?
Ama huwa zinaenda wapi?
Si hataki kujua zinaenda wapi. Ukianza kutaka kujua mwenyewe kuku anakula nini, mtu akula.
Sababu kama sasa tena ndio wanafaa kusaidia, lakini wako tu wametulia.
Yes. Where is the church? Kanisa mujiulize katika vita hivi vya corona mko wapi?
Angalia tena kama sasa hii.
Otherwise, msipotokea saa hii, baada ya corona, you will have a hard time.
Yes. Tena angalia.
Because mtu atajiuliza Munai, mimi nililala njaa na nilikuwa muumini wa hii kanisa.
Yes.
Mtu wangu alikufa na corona, I was a member of this church.
Na hawakufanya chochote.
What did the church do to me when my faith was shaken? When I was hungry, when I had no job?
Sasa Tina, wazazi ndio uchanga Tina.
Eh? Yes.
Kanisani pale wanachanga wanatengeneza shule.
Yes.
Lakini Tina, enda kutafutia mtoto wako shule.
Yes.
Shule, yes.
Shule ya kanisa ile wewe umechanga umejenga.
Shule ya kanisa. Uwezi afford.
Ladies and gentlemen,
Na ni wazazi walitoa pesa wakatengeneza hiyo shule.
swala kuu ni where is the church? Kanisa iko wapi wakati wa corona?
He.
Kanisa iko wapi? Na ndio nasema wewe kama kanisa, wewe kama mwongozi, kiongozi wa kanisa, jiulize swali. After hili janga la corona, after janga la corona, utaambia watu nini?
Utasema nini?
Because you see we can preach the faith. Even in the Bible wanasema kwamba Munai, you cannot, huwezi kuwa ati unaambia mtu oh, neno la Mungu lakini umsaidii chakula.
Yes.
Unaelewa? Unasikia ndugu yangu?
Kweli, kweli kabisa.
You can't do that. Because we have to be realistic, ndugu yangu.
Kwanza hapo tena kwa chakula yenyewe unaweza kuwa pasta mzuri sana.
Hapa.
Wewe unaweza.